Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Mashauzi Tamtamu. Leo ni siku ya birthday ya mwanamama mfanyabiashara mwanamuziki anaitwa Isha Mashauzi, jike la Simba. Tayari mganga wa kishua tuko naye hapa, Lulu White. Habari yako?
Salama, mambo.
Kwanza umedabuka ndugu yangu, mwanamke na ngai.
Asante. Mwanamke na nusu.
Lulu, watu wengine wakaga la kupita, ujue ukivaa wigi ni tofauti na ukipiga zile bleach zako na nini.
Tunaendana kutokana na mazingira. Ukiwa kilingeni unavaa hivi, ukiwa unauza losheni unavaa hivi, ukija kwenye shughuli unakuwa hivi, unatakiwa ubadilike badilike, mtoto wa kike.
Mambo ni mengi sana mjini. Leo umekuja kwenye jambo la Isha Mashauzi. Kipi kimekuvutia zaidi ukasema siwezi kukosa? Na nilikuona kwenye moja ya clip ukisema shughuli imefungwa. Au zamana kwamba hakuna amuogopi dudu wala mende. Ukichezea utaanguka wewe. Ulikuwa ukimaanisha nini?
Namaanisha kwa sababu kuna watu wanapenda kuchezea shughuli za watu kinamna moja au nyingine, yani kiuchawi, lakini pia kuna watu wanapenda kuja kwenye shughuli za watu kufanya fujo, mradi ya kuharibia shughuli yako isiwe pambe. Umenielewa? Kwa sababu kwenye shughuli kuna mambo ya maokoto, watu wana hasadi, watu wana roho mbaya, kuna watu wanachuma ulete. Unashangaa umetunzwa mamilioni, unaenda nyumbani, unaenda kuangalia bukubuku, wakati pale umetunzwa 10,000 10,000, hela zimeenda wapi hujui.
Kwa hiyo watu wanachuma ulete mpaka kwenye shughuli za watu.
Hadi kwenye shughuli tena chuma ulete kwenye shughuli ndo amejaa hatari.
Wewe umeionaje shughuli hii sasa?
Shughuli hakuna anayeingia, kama anaweza ajaribu.
Wewe mtu akiweza ajaribu.
Yaani kama anaweza anabisha ajaribu. Maana sinione hivi mzuri sijui nini nini, mimi nikiwa kwenye kazi zangu nafanya kazi zangu. Huwezi ukaniharibia kazi yangu. Kama unaweza umekuja kinamna gani vipi, jaribu uone.
Lakini pia nimekuona kwenye shughuli ya mahali ya Mobeto. Jambo lilikuwaje huko?
Jambo lilikuwa pambe, tunakata mti, nimetoka kule nimekuja, tunakata mti tunapanda mti. Watoto wa mjini hatuogopi shughuli, shughuli ndo maisha yetu. Nimetoka kule nimekuja huku. Wote pambe zangu, wote ndugu zangu, wote familia zangu, sichagui sibagui.
Na kwa jinsi ambavyo uliona sherehe zenyewe zikiendelea za kutoa mahari, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye sherehe ya Hamisa Mobeto na AZIZ KI?
Mimi nimefurahia kwanza maharusi wenyewe wamependeza, wamechangamka, maharusi pambe, wameendana, wako vizuri, watu wamekula, watu wamekunywa, watu wamefanya pambe, sio mchezo.
Kuna baadhi ya watu wasema Hamisa Mobeto kwenda kwa AZIZ KI kafuata maokoto tu, hakuna mapenzi pale.
Sasa kama amefuata maokoto, wewe kwa nini ulishindwa kufuata maokoto? Ile ni nyota, kila mtu ana nyota yake, kila mtu na riziki yake. Amefuata maokoto kaonekana, kapendwa. Wewe mbona ukwenda kufuata maokoto? Au wewe mbona hujaonekana? Kila kitu ni riziki. Watu wataongea mengi, watasema mengi. Lakini huwezi kumfurahisha kila mtu, huwezi kumfurahisha binadamu. Binadamu hata umfanyie jambo gani hawezi kufurahi, anataka mtu kila siku uzalilike, ufezeeke. Lakini ana mwisho, jicho la Mungu halilali.
Kuna mtu anasema kwamba yani kaandika comment, nawapa wiki 3 tu ndoa idumu.
Sio wiki tatu, atoe hata masaa 24. Yeye anasema wiki tatu, mbona atoe masaa 24 aone. Watu watadumu miaka dahali, imeandikwa na Mwenyezi Mungu. Wewe nani upangue? Wewe umekuwa nani? Hao ndo wachawi wenyewe kila siku nawazungumzia. Tunaishi na watu wana roho mbaya, kila siku wanataka watu wadidimie. Wewe unasema umetoa wiki tatu, wiki tatu wewe kama una mganga wako kweli masaa 24, sio wiki tatu, wiki tatu nyingi. Watu watadumu, watazaa, watazaliana. Watashindwa wao tu na hasadi zao na roho mbaya zao zokuwa nazo.
Mambo ni mengi kwenye mitandao, lakini Jux kaoa juzi. Baadhi ya watu walikwambia Priscilla sijui kama atadumu na Jux, hawajaendana. Maneno ni mengi. Labda mganga wa kishua Lulu White, wewe unasemaje?
Nilikuwepo pia, nilienda, lakini watu nimekwambia kila siku, watu hawaishiwi maneno, na katika dunia yetu hii huwezi kumfurahisha kila mtu, na adui yako umjui kama umaumu wa familia au wa mbali au vipi. Adui ni adui tu. Watu kuishiwa maneno kila siku, watu wanaongea. Sasa utamzuia mtu kuongea? Huwezi kumzuia mtu kuongea hata siku moja, mwache aongee. Midomo si imeumbiwa kuongea. Wengine wanaitumia midomo kwa ajili ya kula, wengine wanaitumia midomo kwa ajili ya kuongea. Ndio matokeo yake anaongea mpaka vitu visivyomuhusu. Wewe unamwongelea Jux hata kumuona hujawahi. Unaishia kumuona kwenye mitandao. Unamwongelea Priscilla hata kumjua umjui. Mtu katoka huko. Wewe umekopo nani? Wewe anakujua nani?
Na moja kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mtandao ni pamoja na story ambayo imemgusa moja kwa moja Haji Manara, kwa maana ya mke wake wa zamani Rushaina. Anasema katika vitu ambavyo yeye anavisikitikia ni kuolewa na Haji Manara. Labda neno lako ni lipi kwa Rushaina?
Ndoa zina mambo mengi, ndoa zina vitu vingi. Siwezi kuzungumzia sana mambo ya ndoa kwa sababu kwenye ndoa, asili ya ndoa anaijua mke na mume ndani. Kwa hiyo siwezi jua anaongea hivyo, labda alikuwa anapitia kitu gani. Mimi sijui na hainihusu.
Sijui na hainihusu, kwa sababu ndoa zina mambo mengi, zina vitu vingi. Mpaka mtu ukiwa kwenye ndoa ujue wewe umeidumu miaka miwili, miaka mitatu, wewe ni mwanamke na ngai, mwanamke na nusu.
Kuna watu wamemgusa Zuchu moja kwa moja, wanakuambia wenzake wanaolewa, yeye kelele na vitu kama hivyo. Wanasema ndoa ya Zuchu na Diamond hakuna, ni maneno tu ya kwenye mitandao.
Mimi nasemaje jamani, ndoa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua huyu ataolewa lini, ataolewa na nani, ataolewa siku gani. Hakuna mtu anayejua huyu fulani ataolewa au haolewi. Mwenyezi Mungu peke yake. Riziki yako ikifika imefika, hakuna mtu wa kuipangua. Kwa hiyo Mungu ndo anayejua, ikipangwa aolewe ataolewa, hata ukienda kuvunja nazi ngapi wapi, ikipangwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata sisi waganga tunaomba Mungu atusaidie, lakini Mungu asipokubali hakuna kitu kitakachokubali. Umenielewa? Sasa wewe nani wewe unamzungumzia mtu ambaye wewe mwenyewe una ndoa? Unamzungumzia mtu kuhusu kama ataolewa au ataolewa, mwenyewe umeolewa lini?
Ila kwa Champion umetulia udugu wangu.
Nisitulie vipi? Ananilizisha mwanaume na nusu, mtu mrefu, mkaka wa mazoezi, mtu wa maana. Si umeniona mimi kunimiliki mtu kama mimi? Eh? Ananivumilia mdomo wangu, ananivumilia kila kitu, ananileta kwenye mashughuli kama hivi. Nimetulia, ananilizisha mume wangu, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda. Sasa wewe jichanganye uje kwenye anga zangu mimi.
Wasema pamoja na hivyo watu wanaweza kumnyakua na usifanye chochote.
Ndio nasemaje? Jichanganye. Kama wewe mwanamke kweli upo huko umekaa, jichanganye, njoo kwa mume wangu mimi.
Wanasema mkwala wa asubuhi.
Nakwambiaje, mimi nipo hapa nimekaa na kusubiri. Wewe mwanamke kweli, jichanganye uje kwa mwanamume wangu mimi.
Siri ya watoto wa mjini haswa mjini ni nini? Mtoto wa mjini ili uitwe mtoto wa mjini unatakiwa uweje?
Mtoto wa mjini kwanza unatakiwa uwe ujue kutafuta hela. Ujue kutafuta hela mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini uwe msafi, mtoto wa mjini ujipende, mtoto wa mjini umaridadi, kauli nzuri. Usijiite mtoto wa mjini kutwa kucha unaombaomba. Una kazi ya kuombaomba watu, unaombaomba hela kila saa, unataka naomba shilingi 10,000, naomba 20,000, naomba 50,000. Mtoto wa mjini haombiombi hela. Mtoto wa mjini anatafuta hela yake mwenyewe, anatumia hela yake mwenyewe. Mtoto wa mjini, hiyo ndo sifa mtoto wa mjini, mjasiriamali kwa namna moja au nyingine. Kwanza
Neno lako kwa Isha Mashauzi leo kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa ni lipi?
jamani, neno langu kwanza, namtakia maisha marefu, Mwenyezi Mungu ambariki, nampenda sana, Mwenyezi Mungu amzidishie. Nataka shughuli yake iende salama, iishe salama jamani.
Kila la heri udugu wangu.
Asante.
Udugu nao na natamba nao.
Kama kawaida.
Anaitwa mganga wa kishua Lulu White, umemwona hapa tayari amedumbukia hapa Mashauzi Tamtam Food Point ambapo inafanyika birthday party ya mwanadada mashuhuri jike la Simba Isha Mashauzi. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.